Wilaya na mimi niungane na wenzangu, lakini mimi kwa sehemu kubwa hii juhudi si leo ulishaianza na kazi nzuri ulifanya. Sema haya maji yamekuja tofauti, lakini tulifanya kwa kiasi tumefanya. Mimi nikupongeza sana mkuu wa wilaya sana, nikushukuru kwa moyo wako mkubwa, hata ili Mungu atalisaidia. Mheshimiwa mkuu wa wilaya amekuwa bega kwa bega na sisi usiku na mchana, tukimpigia simu huwa anafika, ndio maana tunampa hongera zake mbele ya like yenu na nyinyi msikie. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, vitongoji vya Mererani vitano. Lakini wengi hawako ndani ya nyumbani kwao, tumewatafutia kwa majirani wanaishi. Lakini na wewe pia, na hii juhudi ya leo tumeona hapa ni mkono wako, maana sisi hatukumuomba hii kampuni. Umeona watafutie hata hicho ambacho tunachokwenda kukiona leo ni wewe. Mimi nikushukuru sana, maana umeanza hatua ya kuwapa chakula au kuwasaidia watu kwanza chakula. Hilo ni jambo la msingi, jambo la kimungu. Mimi niwashukuru sana. Ndugu zangu mlioko hapa, msijali. Mungu yupo atawasaidia, na viongozi wapo. Mkuu wa wilaya yupo halali, na sisi madiwani hatulali. Kwenye baraza letu tupo, tutakwenda kulifanyia kazi. Niwatie tu moyo kwa hilo, maana tunaona uharibifu mkubwa uliofanyika. Lakini Mungu atawasaidia. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kampuni ya Gold Mwanga si mara ya kwanza kufanya. Nikiwa 2018 nilikuta ile maabara ya Tanzanite. Huyo ndo wamejenga. Na kutoa ni moyo wa Mungu, hawajawahi kupungukiwa. Kwa hiyo wasiogope kutoa. Mungu atawazidishia.
DC kuanzia tarehe 9 mpaka sasa hivi hajawahi kukaa tena, yuko maeneo haya. Tuwapongeze, nikupongeze na juhudi zako, na tumpongeze kampuni zile zinazoona jitihada sana za Mheshimiwa DC anavyohangaika katika maeneo yetu. Niseme tu Mungu akuongezee nguvu ili upate kututumikia, kwa sababu tunakuona tumepewa DC wa viwango, kijana ambaye bado ni mwepesi na unaonesha ujana wako kweli, wewe ni kijana.
Baada ya kutekeleza kile kilichonileta kupokea msaada uliotolewa na ndugu zetu kama ulivyosomwa, na sasa nimesimama ili nishukuru. Tunahitaji watu wajitolee ili tuweze kutatua changamoto za watu wetu. Ilipojitokeza hali ya mafuriko hapa Mererani na maji yakaingia kwa nyumba za watu yakahamisha, maji yakafunga mawasiliano na kata ya Shambarai, maji yakafunika mashamba, kamati ya maafa tulifika na tulijionea watu wakiendelea kulazimisha kukaa kwenye makazi maji yakiwa tumboni. Tukaelekeza wahame, lakini tukapendekeza hatua ya kwanza, wengi tukaribishane sisi wenyewe. Watu wa Simanjiro kwa asili tuna maisha ya kijamaa, kwamba kabla ya kufikiria kwenda kukaa kwenye majengo ya serikali tukaribishane, jambo ambalo kamati ndogo za maafa za kata hizi zilizopo hapa zimeniarifu kwamba waliliratibu na limefanyika kwa ufanisi mkubwa, na washukuru wote waliowakaribisha wahanga manyumbani mwao. Hao ni wafadhili wa kwanza, ni wahisani wa kwanza. Sasa hii misaada ya mwanzo kwa kuwa ni michache kuliko mahitaji, naelekeza kamati ya maafa za kata Mererani Endiamtu na wale wa Naisinya na Shambarai, mkae leo tunapotoka hapa, lakini mkiwa pia na mwakilishi wa hao waliotukabidhi na waheshimiwa madiwani chini ya uongozi wa kaimu katibu tawala ambaye ni afisa tarafa, mkubaliane vigezo vya nani atafikiwa kwanza, na vigezo hivyo lazima tuvijue, lakini ndani ya siku zisizozidi 5 misaada hii yote iwe imewafikia walengwa na ifike kwa uwazi. Kamanda wa TAKUKURU nimemwelekeza kwamba kwenye hiyo kamati na shughuli zote hakikisha unashiriki, badala ya kusubiri watu wafanye makosa waanze kuwatafuta. Mheshimiwa Rais anapenda tuzuie zaidi. Kwa hiyo utashiriki kikamilifu kuhakikisha unyoofu kwenye hii kazi nzuri walioifanya wenzetu wa Permanent Minerals. Permanent Minerals, misaada hii tumeipokea.
Kwa niaba ya serikali nasema asante sana. Narudia, nimeona kwa macho yangu tumepokea magunia 100, mafuta ya kula pisi 318, bedsheet 100, mchele kilogramu 500, sabuni 400, madaftari 100 pisi.